Kama kuna usawa hii nchi, kwa sababu mimi nilimwambia Uhuru siwezi kuwa na wewe kudhulumu William Ruto, kwa sababu mimi ni Muislamu. Lakini kama mimi nimetolewa, si wale viongozi ambaye walikuwa wamebaki naye, si wangemwambia patie mfugaji mwingine? Ndugu yetu Waziri Ukur sasa ametengenezewa chama, anaambia watu mimi nataka niwaweke katika meza ya kuamua Kenya, si ndio? Sasa tukiongea leo, si yako katika meza ya kuamua? Waziri wa fedha, kuna waziri mkubwa kushinda mtu mwingine. He is on the table of a decision making, na watu wake wanakufa na extrajudicial killing. Watu wake, huyu hakuwa na amani katika huyo bunge, huyu Kanaraso rafiki yangu, miaka 4.5, kila asubuhi watu wameuawa, watu wetu wameuawa. Waziri wa Interior amewahi kufika huko? Sasa nyinyi niwaulize wafugaji na ndugu zetu, mnaambiwa ya kwamba pesa ya Marsabit, pesa ya Isiolo, pesa ya Wajir, Garissa, Tana River. Tana River umetoa bilioni 2. Mimi tulikuja kwa huyu William Ruto, tukamwambia utusaidie. Huyu akatusaidia. Wakati ilifika BBI, wakajaribu kuleta kitu kwa BBI mwezi wa Ramadhan, siku ya 10 ya muhimu katika mwezi wa Ramadhan, BBI ikakuja kupigwa kura bunge. Mimi nilikuwa nimefuturu, I opened my fast the last 10 days of Ramadan. Viongozi Waislamu ambayo watu wao wameangamizwa wanakuja kusema I vote yes, I vote yes, I vote yes. Nyinyi mtusamehe, last election hatukuchagua viongozi, hatukuchagua viongozi. Na mwaka huu 2022 msiende hiyo barabara.